Sura ya 2 mstari wa 4, soma. Jafika. Habakuki 2 mstari wa 4, Biblia inasema kwa sababu hiyo 2 mstari wa 4 Biblia inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Huo ni mstari wa 2 ndio nilikuwa nautaka. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mathayo 9 mstari wa 2, soma. Tunaenda sasa, soma maandiko. Soma hiyo maandiko katika Mathayo
Mathayo 9
2.
Mathayo 9:2, tunasoma kwa msaada wa Mungu. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Yesu akamwambia yule mtu aliyekuwa amepooza walipomletea, naye alipomwona akamwambia, jipe moyo mkuu, imani yako imekuponya. Kwa nini hakusema jipe moyo mkuu, imani yangu imekuponya? Lakini imani yako imekuponya. Jipe moyo mkuu, imani yako imekuponya. Yule mtu alikuwa hawezi, alikuwa ameparalyze, alikuwa mgonjwa, alikuwa hawezi fanya chochote, lakini kilichohitajika kilionekana imani yake. Imani ndani yake ilionekana, na ile imani Yesu anasema jipe moyo mkuu, imani yako imekuponya. Je, unaishi kwa haya maneno kwa njia gani? Unaishi kwa haya maneno ya imani kwa njia gani? Unaishi kwa kuyatazama kama hadithi, au unaishi hayo maneno kama kitu chenye kuweza kuzaa matunda? Kama tutaishi nayo kama hadithi, maneno haya yatakuwa hadithi siku zote za maisha yako. Lakini kama utaishi na neno la Mungu ambalo la maneno haya linasema kwamba imani imekuponya, na ujipe moyo katika hiyo imani uweze kuendelea kufanya mambo, basi utaendelea kubadilishwa na kubadilishwa na kubadilishwa na kubadilishwa. Biblia ni neno la Mungu, na usitafakari Biblia kama ni neno la mwanadamu, na usitafakari kama Biblia ni kitu cha kawaida. Neno hili ndiyo neno la Mungu. Kama neno hili ni la Mungu, basi lina uzima. Kama lina uzima, lina amani. Kama lina amani, lina furaha. Kama lina furaha, lina baraka. Kama lina baraka, lina kuinua. Kama kuna kuinua, lina ulinzi. Kama kuna ulinzi, kuna uponyaji ndani yake. Amen. Soma Mathayo 8:5 mpaka mstari wa 10.
Amen.
8 mstari ule wa 5 mpaka wa 10.
5. Basi nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Yesu alikuwa anaelekea mahali pamoja panaitwa Kapernaumu.
Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia
Akaingia huko Kapernaumu, kulikuwepo na akida. Huyu akida ni mtumishi wa kikosi cha kijeshi, sio wa kawaida. Unaposikia akida ni mtumishi wa kikosi fulani cha jeshi ambaye ni akida. Twende.
akamsihi akisema,
Huyo akida akaenda akamsihi Yesu akamwambia,
Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani,
mtumishi wangu ni amelala nyumbani. Huyu ni amekufa, sio amelala tu, hawezi yuko nyumbani.
mgonjwa wa kupooza,
Mgonjwa huyu ni wa kupooza, tena anaumwa sana.
anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yule akida akamjibu
Yule akida akasema maneno haya, sikiliza maneno haya.
akasema,
Akasema,
Bwana, mimi sistahili
Bwana, mimi sistahili
wewe uingie chini ya dari yangu,
wewe uingie chini ya nyumba, uingie nyumbani kwangu. Ni dari, wanazungumzia nyumbani. Wewe sistahili hata uingie nyumbani kwangu, lakini
lakini sema neno tu
wewe sema neno tu,
na mtumishi wangu atapona.
mtumishi wangu atapona kule nyumbani.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
Huyu jamaa anaanza kusema, na mimi ni mtu ambaye nimewekwa chini ya mamlaka, alafu mimi ni mkuu katika kile kikosi na maskari wangu na maskari wengine wako chini yangu.
mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Ninamwambiaga huyu, nenda zako, unaenda, wewe njoo, na yeye anakuja. Na mtumishi wangu fanya hivi, na yeye hufanya.
Yesu aliposikia hayo
Yesu aliposikia hayo maneno alistaajabu sana, alishangaa maana yake.
alistaajabu, akawaambia wale waliofuata,
Akawaambia hivi wale waliokuwa wamekusanyika wanamfuata Yesu.
amini nawaambia,
Yesu akasema, amini ninawaambia,
sijaona imani kubwa namna hii
sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli,
kwa yeye yote katika Israeli.
yeyote katika Israeli. Amina. Yesu akamwambia, huyu baba alikwenda kwa maneno yenye msingi, akasema, Bwana, ninaomba uje umponye mtoto wangu kule nyumbani, lakini mtoto wangu hawezi, mgonjwa wa kupooza. Yesu akamwambia nitakuja. Yeye akasema hapana, haina haja ya kuja, wewe utatamka neno tu na mtumishi wangu kule nyumbani atapona, mtumishi wangu nyumbani atapona. Yesu yule baba akaendelea kusema maneno, mimi sistahili kuingia chini ya dari, wewe ustahili kuingia chini ya dari yangu, yaani haustahili kuja hata kuingia nyumbani mwangu, lakini wewe sema neno moja tu, mtumishi wangu atapona. Yule Yesu akamwambia, akatoa neno hili Yesu kwa wale watu waliofuata, sijaona imani kama hii, sijaona imani kama hii katika watu wowote katika Israeli, imani kubwa kama ya baba huyu. Kulionekana imani ndani ya yule baba. Ni maana alisema mimi waga na watumishi, nikisema nenda anaenda, anaenda, nikisema fanya anafanya. Waga nina maaskari tena na chini yangu wako hao, nikiwaambia waende kufanya hivi wanaenda kufanya. Unaona anachokisema huyu baba, kwamba anazungumza maneno yenye imani, kwamba anaambiwa, anawaambiaga fanya hivi wanafanya, sababu na yeye ni mtu amewekwa chini ya mamlaka, naye ana mkuu wake, akimwambiaga fanya hivi anafanya, akimwambia fanya hivi anafanya kwa imani. Na ndivyo hivyo na yeye anasema hivyo hivyo, na mimi kuna askari wamewekwa chini yangu, nikiwaambiaga waende wafanye hivi wanaenda wanafanya, nikiwaambiaga waje wanakuja. Na mtumishi nyumbani nikimwambia njoo njoo, nikimwambia nenda kafanya anaenda. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii. Yeye amesema wewe fanya neno tu, sema neno tu, mtumishi wangu nyumbani atakuwa mzima. Na hapa ndipo unasikia kuna dini nyingine zimechukua neno hili, inasema wewe sema neno tu na roho yangu itapona. Umeelewa? Neno hili sio kwamba la kipuuzi, ni neno lenye nguvu tena lenye maana. Kuna wakati imani yako ndani yako ianze kuzungumza, ianze kuona mabadiliko. Imani hai inahitaji ndani yako kuwa na nguvu, ianze kuona kuenda mbele zaidi. Ondoka kwenye imani viimani vidogo vidogo, weka imani kubwa ya kuona mbali zaidi. Usiwe na imani ya kuona hapa karibu kila siku. Imani mfu inaona karibu, imani hai inaona mbali, malengo ya mbali inaona mbali. Imani hai ina maono ya mbali, haioni kufa, inaona kushinda. Imani hai haioni kufa, imani hai inaona ushindi. Amen. Imani hai wakati unaona, wakati ule unaona kama kuna vita, imani hai inakuonyesha kwamba hakuna vita, kule mbele kuna ushindi. Imani hai ndio inazungumza. Ndio maana huyu baba mkuu wa kikosi cha majeshi hayo, yeye alikuwa anaona. Ndio maana alimwambia Yesu, wewe hata sistahili hata uje nyumbani kwangu. Wewe huko huko ulipo, huko huko ulipo Kapernaumu, tamka neno, mfanyakazi wangu nyumbani anapona. Sijui kama unanielewa. Hilo ni neno lenye imani. Ndio maana Yesu akasema sijaona imani kubwa namna hii mahali popote nilipozunguka. Labda angesema maneno hayo katika Israeli nzima, sijaona imani kubwa kama hii. Soma Mathayo tena mstari ule wa 27, 9 sura mstari wa 27 hadi wa 31. Hapa palikuwa na vipofu. Vipofu hawa, Yesu kuna kitu tena alizungumza hapa. Soma.
9:7 hadi 21. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu.
Makutano walipoona wakashikwa na hofu. 9:27 mpaka 31.
9:27 hadi 31. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema,
Yesu alikuwa na desturi ya kupita pita kwenda kuwatembelea watu kwenye vijiji, kwenye mitaa, akihubiri habari njema. Akienda na hubiri habari njema za ufalme huku na huko, huko na huko, huko na huko, akienda na hubiri. Sasa akiwa anaenda huko na huko, vipofu wawili Biblia inasema wakaanza kumfuata.
Wakisemaje? Twende.
Uturehemu mwana wa Daudi.
Hawa vipofu wakaanza kupaza sauti wakisema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye Yesu alipokuwa amefika nyumbani, vipofu akamwendea.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia kwa maneno,
mnaamini kwamba naweza kufanya hivi?
kwa sababu walikuwa wamemuita muda mrefu. Sikiliza, hili ni somo la imani, tena imani iliyo hai. Yesu akawauliza wale watu waliomfuata. Sikiliza, napozungumzia imani hai, ni imani inayotoka ndani ili iweze kuleta vitu kwenye maisha yako, sio imani iliyoko kwenye vitu. Ni ile imani hai iliyo ndani yako iweze kuleta vitu kwenye maisha yako. Yesu anawakutana viwete hawa vipofu wawili waliomfuata vipofu. Anafika nyumbani, wale vipofu anaenda, anawaona Yesu, anawaambia, je, haya mliokuwa mnayaomba kwamba ni warehemu, hayo maneno mnaamini ninaweza kuwafanyia muujiza huo? Mnaamini ninaweza kutenda hilo mnaloliomba? Umenisikiliza ninachokisema? Wapendwa, tupo hapa.
Amen.
Tupo hapa tunaangalia kwenye madaftari yetu na Biblia zetu. Usijifanye uko busy unajua kuandika hapa kusoma. Hapo unatakiwa ufanye kitu kimoja wakati huu unapozungumza. Sikiliza. Ili imani yako iumbike, ifanyike daraja, ifanyike daraja, ifanyike daraja, ni pale unapokwenda pamoja na mhubiri. Hapa Yesu anawauliza swali. Hili swali ndio kama ile ninakuuliza wewe. Inawezekana huko hapa kuna jambo nalipitia kwenye maisha yako. Lakini hebu nije kwa swali hili. Anamuuliza yule wale vipofu wawili. Je, haya mnayoniomba, mnaamini ninaweza kuyafanya? Sikiliza majibu yao. Wakasemaje?
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam, ndiyo Bwana. Wakathibitisha kwamba ndiyo Bwana, tunaamini unaweza. Hivi tunajifunza imani iliyo hai. Sawa wapendwa? Sawa wapendwa? Hapa kulikuwa na majibizano kati ya Yesu na wale wagonjwa. Sikiliza. Yesu anatufundisha nini? Anataka kuonyesha kwamba kile ambacho wanakiomba ndani yao wamekiamini, wana uwezo nacho kwamba hicho kitatokea kwao, ama tu wapo hapo tu basi wanaomba, lakini moyoni mwao hicho kitu hawakiamini kitatokea na anaweza kukifanya.
Amen.
Ndivyo ilivyo kwa mtu yeyote anapokwenda madhabahuni, lazima aamini hichi ninachoenda kukisikia, na kama kinakuja kwenye maisha yangu kwamba hichi kinawezekana kufanyika, kinaweza kutendeka kupitia madhabahu, kinaweza kufanyika kupitia madhabahu, na anatakiwa kushika hivyo na kuamini hivyo. Hivi tunaelewana?
Ndiyo.
Yesu anaiona imani, na ndio maana anauliza imani, je, ipo? Yesu anauliza imani ipo? Je, ipo humo ndani? Ndio swali la Yesu. Kwa nini Yesu aliuliza? Alitaka kujua kama ipo. Na sio hapo tu, Yesu alieleza mahali pengine tena. Ukisoma Marko 9, ukisoma kule kwa Marko 9 ukianza 17 mpaka 24, anamuuliza yule baba aliyoleta mtoto mdogo kwake. Anamwambia hivi, je, yule baba akaenda. Yesu aliposema nitachukuliana nanyi hata lini enyi wenye imani haba? Yule baba akasema ukiweza neno lolote utuhurumie. Yesu akamwambia yanawezekana yote kwake aaminiye. Kwa nini Yesu alisema yanawezekana yote kwake aaminiye? Kwamba alitaka kuiona imani ya yule baba. Je, anaamini muujiza upo? Je, anaamini muujiza wake upo? Mtu ambaye anataka kuponywa, mtu ambaye anataka kufunguliwa, lazima aamini muujiza wake upo. Mtu ambaye anataka kufanya mambo makubwa, kubadilisha historia yake, lazima aamini muujiza upo, na huo muujiza upo ndani yake kwa njia ya imani iliyo hai. Imani hufa haina muujiza. Imani haipo ndani ya mtu, sio ndani ya vitu.
Amen.
Inaweza kuleta vitu, inaweza kubadilisha maisha. Ni imani ndani ya mtu. Haijalishi uko na mazingira gani, lakini imani yako ikiwa hai ndani, lazima ilete vitu kwenye maisha yako, ilete mabadiliko kwenye maisha yako, ilete uhai kwenye maisha yako.
Ndipo alipowagusa macho akasema,
Baada ya kuwauliza hilo swali, aliwagusa.
kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka.
Umesikia nini? Pale alipokuwa amekwisha wauliza lile swali, ndipo akawagusa macho, kisha akasema hivi, kwa kadri. Umesikia kwa nini? Kwa kadri ya imani yenu mpate kuponywa. Ghafla macho yao yakafanyaje?
Yakafunguka.
Kwa hiyo walikuwa na imani ya kadri ya kufunguliwa macho. Je, wewe leo una imani ya uwezo gani? Una imani ya kiasi gani?
Je, una imani ya kufanya mambo kiasi gani? Inawezekana bado una imani ya kuamini tu kwamba mafua naweza nikaondoka. Una imani kidogo ya kuamini kwamba nilikuwa na njaa naweza kupata chakula kwa sababu naweza kwenda kutafuta. Hebu weka imani ya kufanya mambo makubwa kupita kawaida kwenye ufahamu zako. Kuwa na imani ya kufanya zaidi. Hawa Yesu anawauliza, je, naamini inaweza kufanyika haya? Ndio. Haya, kwa kadri ya imani yenu, haya mpokee yale mnayohitaji. Macho yao yakafunguka. Tunajifunza kwamba ndani yao hawa jamaa walikuwa na imani kubwa ya uponyaji wao, walikuwa na imani kubwa ya kuleta uponyaji wa macho yao. Je, imani hiyo inaanzaje ndani yetu? Ni pale tunapokuwa wahitaji mbele za Mungu, tunapokuwa wahitaji kwenye maisha yetu. Hapo tunapaswa kukubaliana na imani kwamba imani hiyo iumbe jambo kwenye maisha yetu, hiyo imani iwe hai na kuendelea kuishi katika hiyo imani. Inawezekana uko hapa sahihi, kuna jambo ni gumu kwenye maisha yako, lakini unapaswa kuona katika imani iliyo hai kwamba hili linawezekana. Pamoja jana nilitaka kulala njaa, leo silali njaa, inawezekana sina njaa. Jana inawezekana siku zangu zilipita za kuishi katika hali ya raha, katika hali ya furaha, lakini leo naenda kuishi katika hali ya raha. Inawezekana jana ilikuwa katika hali ya magonjwa, nilikuwa katika hali ya mateso, leo ninaona imani ya kuhama kutoka kwenye mateso kwenda kwenye uponyaji wangu. Inawezekana jana nilikuwa naota ndoto mbaya ya kulishwa vyakula, lakini leo ninaondoka, naona imani ya ushindi kutokuota ndoto mbaya tena. Hiyo ndio imani, hiyo ndio imani iliyo hai, hiyo ndio imani hai. Amen. 9:20 hadi 22 soma. Rudi nyuma kidogo. 9:20 hadi 22 soma pale Mathayo. Hii ni imani ambayo inakaa ndani ya watu. Nazungumzia imani hai inakaa ndani ya watu. Hili ni somo kubwa kwa kanisa, ni somo kubwa kwa maisha yako. Yaani kama kuna vitu ambavyo unapaswa usidharau ni pamoja na hii somo linaitwa imani. Imani hai ndani ya maisha yako. Yaani inapaswa ufungue akili zako zote ujaribu kucheza na hiyo. Uiambie unabidi ukubali hichi nachokisikia leo. Kwa sababu katika hiki kuna kuishi, katika hiki kuna furaha, katika hiki kuna uponyaji, katika hiki kuna ukombozi. Kumbuka mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Katika imani hiyo kuna uzima. Je, katika imani yako kuna uzima? Je, katika imani yako kuna uzima? Je, katika imani yako kuna uponyaji? Je, katika imani yako kuna ukombozi? Je, katika imani yako kuna baraka? Lazima imani iliyo ndani yako ione baraka, ione uzima, ione ushindi, ione kuinuliwa, ione kuvushwa, ione kwenda mbele, ione kukataliwa, ione kutokudharauliwa, ione kwamba imani yako imeweka ushindi. Hiyo imani ndani yako ilionekana kwa Dorcas ikaleta ushindi wa uzima. Hiyo imani ilionekana kwa Yusufu ikaleta ushindi, akatokea waziri mkuu Misri. Hiyo imani ilionekana kwa Ibrahimu alipokuwa na hali mbaya na Sara, wakampata Isaka mtoto. Sikiliza nikwambie wewe, imemaliza tosha. Biblia inasema ndipo walipoona imani, ile imani iliyokuwa ndani mwao ikawaletea ushindi, yule mtoto wa ahadi akazaliwa. Hakuna ahadi kwenye maisha yako haitatimia pasipo kukaa uendea katika ile imani. Ukitembea na ile imani utaona ushindi. Imani inaleta ushindi, imani italeta mabadiliko, imani iliyo hai italeta kuvushwa kwako, italeta kwenda mbele zaidi, italeta upana wa maisha yako. Hautashindana wala kushindana, bali imani itakutetea. Hiyo imani ni hai itakutetea kwa sababu inaona, kwa sababu inasikia, kwa sababu inaishi, kwa sababu inatembea. Hiyo itakuletea ushindi wakati wowote. Ni hiyo imani iliyo hai. Imani hii iliyo hai ilionekana kwa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani. Pale ndipo ilionekana ndani ya Musa, ilionekana ndani ya Joshua alipowaongoza watu mpaka nchi ya Kanaani. Alipofika kule wakaanza vita na wakaamini wanaenda kuitawala Kanaani. Je, unaamini kutawala nini kwenye maisha yako? Je, unaamini kutawala kiasi gani kwenye maisha yako? Kama hauamini kutawala hata shilingi 1000, hauwezi kuitawala. Lazima uone kwa imani kwamba inaenda kutawala mtaji wa milioni 20, naenda kutawala mtaji wa milioni 5, naenda kutawala kanisa kubwa, naenda kutawala nyumba kubwa, naenda kutawala kiwanja kikubwa, naenda kutawala kazi kubwa, naenda kutawala ndoa nzuri, naenda kutawala watoto wenye amani, naenda kutawala watoto wenye elimu, naenda kutawala masomo mazuri ya watoto wangu, naenda kutawala afya njema. Lazima uone ndani yako, pasipo kuona hivyo huwezi kwenda mbali. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, hiyo imani iliyo hai ina macho ya kuona, na hiyo macho yake yanaona ushindi, macho yake yanaona ushindi. Kama unaona uponyaji, lazima uone uponyaji. Kama unaona ushindi, lazima uone ushindi. Kama unaona kuinuliwa, ona kuinuliwa kwako. Ndiyo imani hai inahitaji. Hiyo ndio imani hai inahitaji. Mungu aliniita katika imani.
Na nina msingi wa imani. Msingi wa imani ninaujua, kwa sababu katika imani kuna ushindi, katika imani kuna kufunguliwa, katika imani kuna kuinuliwa kwako. Pasipo imani hai hatuwezi kuwa watu wazuri, hatuwezi kubadilishwa, hatuwezi kutenda yaliyo makuu, tutatenda yaliyo madogo kwa sababu ya imani zetu ndogo. Sikiliza nikwambie mpendwa, tukiwa na imani kubwa iliyo hai, ile imani iliyo hai itaenda kutuonyesha ushindi, itaenda kutuonyesha kwenda ng'ambo, itaenda kutuonyesha kwenda ng'ambo zaidi, itaenda kutuvusha ng'ambo zaidi, kwa sababu imani iliyo hai inatufanya kuwa wakubwa juu. Ile imani iliyo hai inatufanya kubarikiwa. Ile imani iliyo hai inatuletea miujiza yetu. Ile imani iliyo hai inatuletea baraka zetu. Ile imani iliyo hai inatuletea baraka zetu. Ile imani iliyo hai inatuletea ushindi wetu. Ile imani iliyo hai inatuleta karibu na Mungu. Ile imani iliyo hai inatuokoa na mitego ya adui. Ile imani iliyo hai inatuokoa mbali na mateso, inatuokoa mbali na vita, inatuokoa mbali na majabali na aina zote za hila. Itatuondoa ni ile imani hai. Ile imani hai inatutetea, inatuletea baraka zetu. Ile imani iliyo hai itatuletea miujiza yetu, italeta miujiza. Simama juu kwa miguu yako miwili. Ni ile imani hai. Ile imani hai italeta mabadiliko kwenye maisha yetu, italeta mabadiliko, italeta baraka, italeta amani, italeta ushindi, italeta kuinuliwa. Hiyo ndio ilileta amani kwa nyumba ya kina Martha na Maria. Baada ya Lazaro alikuwa amekufa, ile imani iliyo hai ilikuwa ndani yao, wanaenda kumwita Yesu, ikaonekana imani, ikaenda kumwita kwa imani, wakamwambia Lazaro amekufa, nyumbani amenuka, hawezi, hawezi, hawezi. Na alipofika akauliza amemweka wapi? Walitaka kutindika katika imani, lakini Yesu akawakumbusha ni imani. Yesu akawakumbusha ni imani. Mikono yenu ni imani. Hamwezi kupokea kwa fedha, hamwezi kupokea kwa fedha, hamwezi kupokea kwa mali, hamwezi kupokea kwa akili za kawaida. Hii tunapokea kwa imani, tunapokea uzima kwa imani, tunapokea magari kwa imani, tunapokea nyumba kwa imani. Hivyo vyote vinaanza kwa imani, vyote vinaanza kwa imani, vyote vinaanza kwa imani. Iwe ni elimu inaanza kwa imani, kwamba nitaenda nitasoma na nitapokea kwa mtu fulani, hiyo inaanza kwa imani. Miujiza inaanza kwa imani. Oh, sikiliza nikwambie, miujiza haikai kwenye matambara, miujiza haikai kwenye mafuta ya nabii, miujiza haikai kwenye mafuta na chumvi, miujiza haikai kwenye leso, miujiza haikai mahali popote kwenye vibao ya Israeli. Oh, ni mchanga wa Israeli? Hapana. Haya ni maji ya Israeli ya Yordani, haya ni maji ya bahari ya Shamu alipovuka. Hapana, imasaina inakaa ndani ya Yesu. Oh, imasaina, miujiza iko ndani ya Yesu, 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 miujiza ya kuponywa, miujiza ya kufunguliwa, miujiza ya kuinuliwa iko ndani ya jina la Yesu, iko ndani ya Yesu. Ipo miujiza mikubwa, ipo miujiza mikubwa ndani ya jina la Yesu na damu ya Yesu. Ndipo kuna muujiza wako, ndipo kuna ushindi wako, ndipo kuna kuinuliwa kwako. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, mchana wa leo imasaika, ipo miujiza mikubwa ndani ya jina la Yesu na damu ya Yesu. Ndiyo jina wamepewa wanadamu wote, sawasawa na neno la Bwana kwa Matendo ya Mitume 4 na ile si mstari wa 12. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu hapa chini ya jua, bali ni jina la Yesu peke yake. Na ndimo ndani kumefungwa muujiza wako, ndani kumefungwa uponyaji wako, ndani yake kumefungwa baraka zako, ndani yake kumefungwa amani yako. Ikaya baba baba baba, ndani yake kumefungwa miujiza yako, kumefungwa amani yako. Sikiliza, mpo wengi hapa na adui ameendelea kunyanyasa maisha yenu, na adui ameendelea kusema maisha yenu, lakini nataka nilete neno hili kwanza. Ukiwa na maneno maneno, maandiko maneno maneno, ukiwa na maneno maneno, acha maneno maneno yako, acha maneno maneno yako. Ukiwa na maneno maneno yako juu ya madhabahu, acha maneno maneno yako. Nasema na mtu sahihi, ukiwa na maneno maneno yako yaliyo kinyume, yaliyo kinyume, acha maneno maneno yako, maana Bwana anaishi, Bwana anatawala, Bwana anatawala, Bwana anatawala. Unataka kuponywa, unataka kuinuliwa kwako, unataka kufunguliwa, usione na maneno juu ya Bwana, usione maneno maneno kinyume na Bwana, usione maneno unaweza kuona ushindi na baraka, uweze kuangalia kwa hayo, maana nazungumzia imani iliyo hai, imani iliyo hai. Sogea wote hapa, imani iliyo hai.
Kama ni vitu vyenu kunja imani, natamka hiyo imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko kinyume na kila mpango wa adui, niko kinyume na kila mpango wa adui, niko kinyume na kila mpango wa adui, masikio ya adui mwovu shetani. Niko kinyume na kila roho ya uharibifu, niko kinyume na kila roho ya kuzuia, niko kinyume na kila roho ipangwayo, niko kinyume na kila roho inayozuia watu hawa kumiliki imani kubwa, kumiliki imani kubwa, kumiliki miujiza mikubwa ndani ya mioyo yao, kumiliki mpaka nje, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko kinyume na kila ufalme wa giza, niko kinyume na kila roho zichafuazo, niko kinyume na kila roho zijinuazo, kinyume na elimu ya Bwana, ninaziseta kwa moto katika jina la Yesu Kristo, na mimina moto katika jina la Yesu. Mapepo ninaachilia moto, nguvu za giza naachilia moto, naachilia moto, na mimina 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 moto. Toka, waachie, achia mawazo yao. Toka, achilia fikra zao, achilia fikra zao, toka, achilia fikra zao, achilia fikra zao, toka, achilia mawazo yao, toka, achilia mioyo yao, toka, achilia imani zao, toka, achilia imani yao, toka, achilia imani yao kwa jina la Yesu Kristo, na kulipua kwa moto. Toka, achia maisha yao, toka waache huru, toka waache huru kwa jina la Yesu Kristo, na kulipua kwa moto, na kuchoma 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 kwa moto. Toka, ondoka hapo, toka, ondoka hapo katikati ya kundi hili, toka, ondoka hapo, toka, ondoka hapo. Una mamlaka ndani yao, una mamlaka mwilini mwao. Hili ni kundi la Bwana, ndio taifa, ndio kanisa la Bwana. Toka waache huru, toka waache huru. Natamka leo, hutaweza kuzuia hiyo imani iliyo hai. Anza kuchukua, anza kutenda kazi ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka leo, ninatamka leo, fungua kinywa chako, anza kumwomba Mungu katika jina la Yesu. Ninatamka imani, ninatamka ile imani iliyo hai ikaumbike ndani mwao, ikaumbike ndani mwao, ikaumbike ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka imani, ninatamka imani, imani ya kubadilisha, imani iletayo mabadiliko, imani iletayo ushindi. Baba, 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 ikaote, Baba, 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 ikaote hiyo imani ya ushindi, hiyo imani ya ushindi, imani iletayo uzima, imani iletayo baraka, imani iletayo uponyaji, imani iletayo ukombozi. Hiyo Baba naiachilia, hiyo Baba naimimina, hiyo imani, hiyo imani, hiyo imani ya kuinuliwa kwao, imani ya kuona mbali zaidi, imani ya kwenda ng'ambo zaidi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka hiyo imani, ninatamka hiyo imani, ninatamka hiyo imani, ninatamka hiyo imani, natamka hiyo imani, natamka hiyo imani, natamka hiyo imani, natamka hiyo imani, imani hai ikaumbike ndani yao, ikaumbike kwenye maisha yao, ikaumbike ndani mwao. Hiyo imani, hiyo imani, napanda hiyo imani, napanda imani hai, napanda imani hai, napanda imani hai, napanda imani hai, napanda imani hai kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naipanda imani hai, napanda hiyo imani, hiyo imani hai, naipanda ndani mwao, naipanda ndani mwao kwa jina la Yesu. Napanda hiyo imani, hiyo imani hai, ninaipanda hiyo imani kwa jina la Yesu Kristo. Napanda hiyo imani, hiyo imani hai yenye kuleta majibu, yenye kuleta ukombozi, naipanda ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Naipanda ndani mwao, naipanda ndani mwao, naipanda ndani mwao kwa jina la Yesu. Imani yenye majibu, imani yenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka imani kwa jina la Yesu Kristo, wakawe na imani hai itakayoleta majibu, itakayoleta furaha kama ilivyoleta furaha kwa wale waliokuwa viwete, wale vipofu, waliofungwa macho wapate kuona. Baba, amsha imani ndani mwao, imani ya kutenda, imani ya kufanya mambo makubwa ikaumbike kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, chipusha hiyo imani, dhihirisha hiyo imani, dhihirisha hiyo imani, dhihirisha hiyo nguvu ya imani, dhihirisha ndani mwao, dhihirisha ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, idhihirishe ndani mwao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, dhihirisha, Baba, dhihirisha, Baba, dhihirisha, Baba, dhihirisha. Fungua kinywa chako, tamka mbele za Bwana. Ipo nguvu mahali hapa, tamka, tamka, ipo nguvu hapo ulipo, ipo nguvu ya imani, ipo nguvu iliyo hai kukuleta kwenye imani iliyo hai, kukuleta kwenye baraka, kukuleta kwenye amani, kukuleta kwenye uzima, kukuleta kwenye ushindi. Ipo imani, ipo imani. Endelea kumwambia Bwana ima ya sakata roko sheke ya mando ikara baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 ikafanya upya, ikafanya upya, ikafanya upya ndani mwao, kwenye maisha yao. Damu ya Yesu ikaumbe upya imani hai, Yenye ushindi, yenye maguvu, yenye nguvu ya kumiliki kwa jina la Yesu. Natamka hiyo imani ya kubadilisha, kupanda nguvu, kuinua nguvu, kuinua uweza, kuinua mamlaka ndani mwa watoto wako kwa jina la Yesu. Imani na vipawa ikaumbike kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema: Baba Mungu, ninakusihi nami nakuomba nizidishie imani, imani iliyo hai ya kuona mambo makubwa, kutenda mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu, ninakusihi nami nakuomba Bwana, nizidishie imani, imani iliyo hai ya kuona mambo makubwa, kutenda mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Imani iliyo hai iumbike ndani yangu, imani hai iumbike kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, iletayo uzima, iletayo baraka, iletayo ushindi, iletayo kuinuliwa kwangu, iletayo baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imani iliyo hai iumbike ndani yangu, imani hai iumbike kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, iletayo uzima, iletayo baraka, iletayo ushindi, iletayo kuinuliwa, iletayo baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakataa hila zote za shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakataa ila zote za shetani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninaziseta kazi zote za shetani juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu kwa jina la Yesu.
Ninaziseta kazi zote za shetani juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu kwa jina la Yesu.
Naipiga hiyo ngome, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Naipiga hiyo ngome, naivunja kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, nisaidie, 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 nisaidie imani yangu na jirani yangu na ndugu yangu iongezeke, ikakue.
Baba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, nisaidie, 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 nisaidie imani yangu na jirani yangu na ndugu yangu iongezeke, ikakue, iwe imani iletayo majibu, iletayo majibu, mshikamano, upendo, nguvu, kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
Hiyo imani iletayo majibu, iletayo majibu, mshikamano, upendo, nguvu, kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Baba mwema, nalifunga agano, agano la imani yenye ushindi, yenye ushindi, kwenda mbele zaidi, kutumikia Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu, katika ardhi hii uliyotuitia na katika taifa letu, e Baba, tunakushukuru kwa imani hiyo iliyoiumba ndani yetu.
Baba mwema, nalifunga agano, agano la imani yenye ushindi, yenye ushindi, kwenda mbele zaidi, kutumikia Mungu wetu, Baba yetu, katika jina la Yesu, katika ardhi uliyotuitia na katika taifa letu, ee Baba, tunakushukuru kwa imani hiyo.
Baba, asante.
Baba, asante.
Katika jina la Yesu nimeomba, mimi na jirani yangu tunainua nafsi zetu kwako Bwana kama kanisa, katika jina la Yesu, amen.
Katika jina la Yesu nimeomba, nainua nafsi zetu kwako Bwana kama kanisa, katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema.
Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ni mwema.
Umesema nami, maisha yangu yameenda kubadilika.
Umesema nami, maisha yangu yameenda kubadilika.
Asante Yesu, Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie kuishi kwa imani, na hiyo imani iwe hai ndani yangu.
Asante Yesu. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie kuishi kwa imani, na hiyo imani iwe hai ndani yangu.
Naposema moja iwe moja, naposema mbili iwe mbili, naposema tatu iwe tatu, katika jina la Yesu, na isiwe na kinyume, na isiwe na kinyume, kama ulivyo Bwana, kama ulivyo Mungu wetu, usiwe na kimvuli cha kugeuka geuka, na imani yangu iwe moja, kwenda imani, kwenda imani, toka imani, kwenda imani nyingine, kuwa kubwa katika jina la Yesu, na wala si kurudi nyuma.
Naposema moja iwe moja, naposema mbili iwe mbili, naposema tatu iwe tatu, katika jina la Yesu, na isiwe na kinyume, na isiwe na kinyume, kama ulivyo Bwana, kama ulivyo Mungu wetu, usiwe na kivuli cha kugeuka geuka, na imani yangu iwe moja, kwenda imani, kwenda imani, toka imani, kwenda imani wakubwa, katika jina la Yesu, wala sikurudi.
Kuanzia leo mimi nimeomba nikiamini mambo makubwa yanatokea kwangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi nimeomba nikiamini mambo makubwa yanatokea kwangu kwa.